Nataka nikupeni maneno ya mtume wetu Muhammad. Mtume wetu takriban miaka 1000, zaidi ya miaka 1444 huko nyuma, amekwisha tuambia ya kuwa shetani kuna pahala atatuweza Waislamu. Shetani kuna pahala atatushika Waislamu. Iblis kuna pahala atatupiga. Subhanallah, haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, ikhwata alislami wal iman, ala tarawna annana fi akhir zaman? Waislam, hivi bado tu hamjagundua ya kuwa tayari sisi tumo ndani ya zama za mwisho? Naam, fi zamanin asbaha almuslimu aduwa almuslim, tupo katika zama ambayo mambo yamekuwa vice versa. Adui wa Muislamu sasa amekuwa ni Muislamu. Alan, hivi sasa, alladhi yuharibu almuslima huwa almuslimu, anayempiga vita Muislamu hivi sasa ni Muislamu mwenzake. Anayemfitini Muislamu ni Muislamu mwenzake. Mwenye roho mbaya na Muislamu hivi sasa ni Muislamu mwenzake. Anayemaindi Muislamu ni Muislamu mwenzake. Naam, المسلم في هذا الزمن العسير هو الذي يفكر إسقاط المسلم، هو الذي يفكر في كيفية إسقاط المسلم. Muislam hivi sasa ndiye anaipanga mikakati michafu dhidi ya Muislamu mwenzake. Muislam hivi sasa ndo anaiplan namna gani anaweza kumwangusha Muislamu mwenzake. Naam, mikuki ya Waislamu, mishare ya Waislamu hivi sasa yameelekezwa kwa Waislamu wenzake, kama alivyosema mwanawachuoni mkubwa kabisa duniani Al-Sheikh Al-Allama Al-Walid Ahmad Ibn Hasan Al-Muallim hafidhahu Allahu ta'ala wa jammalahu bis-sihha wal-afiyah, mwanawachuoni wa Kiyaman, mwanawachuoni wa Kihadarmi wa Hadramut, Dr. Ahmad Ibn Hasan Al-Muallim, katika kutupa picha halisi ya Waislamu wa sasa anatuambia saddadu kulla sihami ila nuhuri dhakirina rakiina sujadi. Hivi sasa mishale yote ya Waislamu, mikuki yote ya Waislamu zimeelekezwa katika shingo na koromeo la Waislamu wenzao wenye kumdhukuru Allah, wenye kurukuu kwa ajili ya Allah, wenye kumsujudia Allah. Hali yetu hivi sasa kama ambavyo Allah alivyosema katika Suratul Hashri aya nambari 14, Allah alikuwa akitupa picha halisi ya wasiokuwa Waislamu. Kwa bahati mbaya picha hizo zimekwisha geuka, picha hizi sasa zimeelekea kwa Waislamu. Sikiliza aya iliyo maarufu, Allah anasemaje? Ba'suhum bainahum shadid, balaa baina yao ni kubwa, moto baina yao ni mkubwa, matatizo baina yao ni makubwa, ndani yao panafukuta kweli kweli. Tahsabuhum jamia, ukiwaona kwa pamoja hivi leo walivyopendeza Ijumaa msikitini, asilimia zaidi ya 60 wanavaa makanzu na tunapendeza siku ya Ijumaa. Tahsabuhum jamia, ukiwaona kwa haraka haraka utadhani ni wamoja. Wa qulubuhum shatta, Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, utadhani ni wamoja, utadhani wako pamoja, lakini nyoyo zao zimekwisha tofautiana. Kwa taarifa yako Muislamu, hali yetu hivi sasa kwa asilimia kubwa, hali yetu hivi sasa tunaishi kichina China na kikorea Korea. Waislamu wa zama hizi, hasa sisi maimamu, mashekhe na viongozi wa dini, illa man rahima Allah, isipokuwa wachache ambao mioyo yao imetakasika na Allah amewarahamu, hawana shida na yoyote katika Waislamu wenzao. Khutba yangu itakuwa ina anasir kama tano tu, itakuwa ina pointi kama tano tu. Kwa nini shetani ametuweza na ametuweza katika lipi? Pointi ya pili, migogoro, matatizo, makinzano yasiyoisha baina yetu. Pointi ya tatu, moja ya udhaifu wetu, unyonge wetu duniani kote ni udhaifu wa tauhidi na aqida zetu. Ama pointi ya nne, wengi wetu tunapenda dunia na tunapenda vyeo. Ama ya mwisho, tatizo ni sisi mashekhe na walinganiaji. Ndugu zangu Waislamu, njoo sasa msikilize Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyotuelezea namna gani Iblis anavyobadilisha mbinu, anavyobadilisha mikakati. Tukimshinda katika hili anatushinda katika lile, tukimfungia mlango huu anaanzisha mlango mwingine ulio mpya kabisa. Hayo akayasema Mtume Muhammad. Babu, sikilize Mtume Muhammad anavyosema katika Sahihu Muslim, hadithi nambari 2812, hadithi ya Jabir ibn Abdullah. Bwana Mtume Muhammad anasema, inna ash-shaytana, hakika ya shaytan, inna ash-shaytana, hakika ya Iblis, qad ayisa an ya'budahu almusalluna fi jazirati al-arab, amekwisha kata tamaa ya kwamba waswaliji hawatomwabudia tena katika kisiwa cha Waarabu. Iblis, kwa namna Mtume Muhammad alivyoweza kupiga mwingi katika da'wa, katika kuelimisha, katika kufundisha, Iblis amenyanyua mikono mbinguni alipowaita wasaidizi wake katika Fathu Makka mwaka wa 9 au wa 10, akasema wanajeshi wangu, vijana wangu, makomando wangu, makamanda wangu, nimekwisha kata tamaa, hawa hawawezi tena kuniabudia mimi. Muhammad amekwisha waongoza vya kutosha, sasa wanamwabudia Allah peke yake. Lakini kaja na mbinu chafu, lakini alichofanikiwa sasa, lakini alichoweza sasa, fi tahrishi bainahum, shetani aliloliweza juu yetu Waislamu wa sasa ni kutuchonganisha, kutugombanisha, kutugonganisha vichwa. Na ndio maana migogoro ya Waislamu hayaishi. Tumemweza katika moja, akatuweza katika 11. Hakika ya shaitan amekwisha kata tamaa ya kuwa waswaliji hawawezi tena wakamswalia yeye au kumwabudia yeye, lakini alichotuweza, alipotupatia, ameanzisha mbinu ya kugonganisha vichwa vyetu, kutuchonganisha sisi kwa sisi na kutugombanisha kwa ujumla. Na kwa hilo bwana mkubwa amefanikiwa. Wataamal ma'i, nazingatia kauli ya bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna ash-shaytana qad ayisa, wa fi riwayatin qad yaisa, hakika ya shetani amekwisha kata tamaa, An ya'budahu almusalluna fi jazirati alarab, ya kwamba waswaliji hawatomwabudia tena katika kisiwa cha Waarabu. Almusallina, waswaliji wamemweza katika ibada, lakini naye amewaweza waswaliji fi tahrishi bainahum, katika kuwachonganisha, kuwagombanisha na kuwagonganisha vichwa baina yao. Leo hii tunaoswali ni wachache mno tukilinganisha na wasioswali. Waislamu wasioswali, Waislamu waliopotea, wasioshika njia ya haki, njia ya Allah na ya Mtume Muhammad. Huko nje msikiti kwao kama kituo cha polisi, hawana noma wala kokoro, wala hawana kisokoro kwinyo, wala hawana matatizo baina yao. Ngoma njoo kwa waswaliji, ngoma njoo kwa wana wa dini. Ni mafakiri na maskini wakubwa wa akhlaqi, tabia njema na maadili ya Bwana Mtume Muhammad. Ukisikia leo kuna migogoro baina ya Waislamu, kuna mgogoro katika msikiti fulani, Waislamu wanavutana, wanagombea msikiti. Mpaka mwaka huu wa science na teke linalokujia bado si tunagombea misikiti. Ukiangalia wasioswali wako mbali shekhe na sisi, ni sisi waswaliji ndio pasua vichwa kwa taarifa yako. Sasa lini wataingia msikitini wale jamaa wasioswali? Wakiona misikiti yenyewe kuna waka moto, mashehe wenyewe hawapatani, maimamu wenyewe hawapatani, misikiti haipatani. Hivi ni lini tunaweza tukawaita katika Uislamu? Waislamu, ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, kwa nini Iblis ametuweza? Qur'ani imetupa siri. Kwa nini Iblis ametuweza baadhi yetu au wengi wetu? Nakupa sasa aya ya Qur'an katika Suratu Nahli aya nambari 90 mpaka 100. Allah anasema innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu, hakika yake Iblis hana madaraka, hana mamlaka, hana pawa, hana amri juu ya wale waliomwamini Allah ukweli wa kumwamini. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na ni wale wanaomtegemea kikweli kweli Mola wao mlezi Allah jalla fi ula. Njoo sasa ngoma kwa wale ambao Ibilisi ameweza kuwapanda vichwa, akawashika masikio, akawafanya mapasua vichwa katika dini hii ya Uislamu. Innama sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu walladhina hum bihi mushrikun, hakika si vinginevyo Iblis ana mamlaka, Iblis ana madaraka, Iblis ana power, Iblis ana amri juu ya wepi? Juu ya wepi? Juu ya wale waliomfanya kuwa rafiki na juu ya wale waliomfanya kuwa ni mshirika wao katika mambo yao. Hivyo basi, ukimwona Muislamu Iblis amemweza, hasikii la Mungu wala la mtume, hata katika mambo ya dini, ujue huyo ni rafiki wa Iblis na anamfanya Iblis kuwa mshirika wake. Qur'ani Suratu Nahli inatuambia hana mamlaka wala pawa juu ya wale waliomwamini Allah ukweli wa kumwamini na wakamtegemea Allah ukweli wa kumtegemea. Anaowaweza yeye, marafiki zake yeye, mabesti wake yeye, maswahiba zake yeye, ni wale waliomfanya kuwa swahiba na rafiki, na wale ambao wanamfanya kuwa ni mshirika wao katika mambo yao. Waislamu, Nikuulizeni swali moja. Miaka zaidi ya 1444 zilizopita Allah ametuahidi ahadi ndani ya sura ya 24 Suratun Nur aya nambari 55. Ametuahidi kama ifuatavyo. Allah anasema wa'ada Allahu alladhina amanu minkum, Allah amewaahidi wale walioamini miongoni mwenu, waamilu salihat, na wakatenda matendo yaliyo mema, la yastakhlifannahum fil ardi, ahadi yenyewe sasa amewaahidi atawafanya kuwa makhalifa, watawala wenye kuongoza ulimwengu huu kwa ujumla. Dunia sasa inaongozwa na nani? Na Mayahudi na Manasara. Dunia sasa inaongozwa na nani? Na wasiokuwa Waislamu. Vipi Allah anaahidi ahadi kwa wale walioamini wakatenda matendo yaliyo mema ya kuwa atawafanya kuwa ni makhalifa katika ardhi, watawala katika ardhi, viongozi katika ardhi, wataiongoza ardhi hii kwa mujibu wa katiba ya Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad. Kama hilo halitoshi, wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada, na atawapa, atawasimamishia dini yao ambayo ameiridhia kwao. Ahadi ya pili. Ahadi ya kwanza, nitawapa utawala katika ardhi hii. Ahadi ya pili, nitawasimamishia dini yenu ya Uislamu ambayo nimewaridhia mimi juu yenu. Ahadi ya tatu, wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, na atawabadilishia amani baada ya kuwa na hofu. Ahadi tatu za Allah juu ya ummatu Muhammad. Ahadi hii Allah ameiahidi zaidi ya miaka 1444 zilizopita. Anawaahidi walioamini wakatenda matendo yaliyo mema. Ahadi ya kwanza, atawafanya kuwa watawala katika ardhi, watahukumu kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Ahadi ya pili, atawasimamishia dini yake aliyowaridhia juu yao. Ahadi ya tatu, atawaondolea hofu walionayo, atawabadilishia amani kutokana na hofu walionayo. Kisha Allah akasema ya'budunani. Ahadi hizi hazijatimia mpaka leo. Hii haina maana ya kuwa Allah waliyadhu billah anakwenda kinyume na ahadi zake. La wallah, bali Allah kaweka sharti kwetu, akasema hayo yote nitakupeni pindi ambapo mkitekeleza haya yafuatayo: ya'budunani la yushrikuna bi shay'a, muda wa kuwa mtaniabudia mimi peke yangu, ukweli wa kuniabudia, hamtonishirikisha na kitu chochote. Tuliposhindwa kusimamisha tauhid na aqida katika nafsi zetu, mioyo yetu na vifua vyetu kwa ujumla, tukashindwa kumwabudia Mola wetu mlezi peke yake ibada iliyotakasika, tukajiepusha na kujiweka mbali na shirki na ushirikina kwa ujumla, tusitegemee kama tutakuwa na pawa katika dunia hii. Tutaendelea kukanyagwa na kufanywa kuwa sawa na tambara la deki. Kwa taarifa yako, ahadi hii ya Allah inashindwa kutimia kwa sababu asilimia kubwa Waislamu Si wa kweli katika kumwabudia Allah. Hatuna imani ya dhati. Shirki imetawala hata kwa baadhi ya viongozi wa dini. Ushirikina kupiga, ushirikina kwenda mbele. Unaweza ukasikia shekhe anapiga ramli, ukasikia shekhe anafuga majini, ukaambiwa shekhe fulani anafanya uganga wa ajabu. Lini tutafanikiwa ikiwa tauhidul khalis tumeshindwa kuisimamisha na tumejaa ndani yetu shirki na ushirikina kwa ujumla? Miongoni mwa mambo yanayotuwekea usiku, kathratu tanazuati wal mashakil allati la nihayata laha, kugongana kwetu, kukinzana kwetu, mivutano baina yetu, ngenga baina yetu, bubu baina yetu, magomvi baina yetu, tena yasiyokuwa na mwisho wala kikomo. Walidhalika Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Anfal aya nambari 46 anatuambia wala tanaza'u, wala tanaza'u, wala msikinzane, wala tanaza'u, wala msigongane, wala tanaza'u, wala msigombane. Fatafshalu, mkifanya hivyo mtafeli. Watadhhaba rihukum, nguvu zenu zitapotea, pawa zenu zitapotea, mtaparanganyika. Muda wa kuwa migogoro, makinzano baina yenu hayaishi. Wasbiru, kuweni na subira, vumilianeni. Inna Allaha ma'a sabirin, hakika ya Allah siku zote yuko pamoja na wenye kuvumilia na kufanya subira. Mimi nina suali kwa kila Muislamu, suali lililokwenda shule kwa kila Muislamu. Suali langu ni lini tutapiga hatua? Lini tutaupiga mwingi? Lini tutafika mbali ikiwa matatizo baina yetu bado angali yapo? Mata yatimmu albunyanu yawman tamamahu idha kunta tabnihi wa ghayruka yahdimu. Wakati gani basi ujenzi wa jengo linaweza kukamilika ikiwa wewe wajenga na wenzako wanakuja kubomoa ulichokijenga? Maneno yaliyokwenda shule ya mmoja ya wanawachuoni wa Kiislamu. Wakati sisi tunapigana vita wenyewe kwa wenyewe, wakati sisi tunatukanana wenyewe kwa wenyewe, wakati sisi tunaelekezeana mishare wenyewe kwa wenyewe, angalieni wenzetu walivyofika mbali. Sisi tumo ndani ya usingizi wa saa 9 usiku, wenzetu tayari wamekwisha fika wingu la kwanza katika dunia kimaendeleo. Nionyesheni taasisi hata moja ya Kiislamu Tanzania hii ambayo ina hospitali kubwa nzuri ya kisasa kama KCMC au kama Bugando. Kazi yetu ni kulalamika tu. Mali za umma tunatia ndani wenyewe. Wakfu mbalimbali za marehemu wa Kiislamu, wacha Mungu, watu wa Mungu, mawali wa Mungu waliokwisha tangulia mbele ya haki, na muomba Allah kwa utukufu wake, kwa rahma zake, kwa baraka zake awalaze mahala pema peponi. Kila Muislamu aliyetangulia mbele ya haki akaacha walau msaada mdogo kwa ajili ya Uislamu na Waislamu, yenye udogo sawa na punje la harage, semeni amin.
Wazee wetu leo unaambiwa kuna majumba ya wakfu wameacha kila kona katika ulimwengu huu. Unaweza ukaonyeshwa sehemu ni very sensitive, hot cake, ukaambiwa eneo hili mzee fulani kaacha gorofa hili kwa ajili ya Waislamu, na bado hatuendelei. Wenzetu wana kitu wanakiita memorandum of understanding. Mwaka 92 leo Lowassa aliweza kuandika, aliweza kuingia kwa niaba ya serikali mkataba maarufu kama Memorandum of Understanding, zaidi ya bilioni takriban 40 kwa mwaka wanapewa mpaka leo, kwa makubaliano na serikali ya kuwa hospitali zao zitakuwa zinatoa msaada kwa wananchi, tunaisaidia serikali katika sekta ya afya. Mkataba huo ninao na nimeusoma, ni mkataba wa ajabu sana. Kuna pahala serikali inapigwa bonge la mkwara, wanaambiwa msijenge hospitali pahala ambapo kanisa lina hospitali. Wenzetu akili zao zimekwenda shule. Sisi wakati tunafikiria nyama za Waarabu, mahujaji wakishachinja tunasubiri kwa hamu, mbuzi baba, mbuzi zinaingia lini nyama za mbuzi? Wakati tunasikilizia tende za Waarabu. Na nikisema Waarabu sina maana ya kubagua, bali ndio tende na nyama zinatoka kwa Waarabu, nakusudia hivyo. Sisi zetu ni hizo tu bana. Basi sisi zetu ni hizo tu ndugu yangu. Juzi juzi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Dodoma hapa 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 Dodoma, jirani tu hapa, tumeona akizindua jengo la kisasa la kitega uchumi lililoitwa Safina House ya kanisa la Anglikana. Wanawekeza huku na huku. Si tumewekeza wapi? Sisi tunataka tuwekeze matumboni. Wenzetu kama binadamu siamini ya kuwa hawali misaada wanayopata kutoka nje, mirija yao ni mikubwa, dunia haijakata mirija yao mpaka leo. Asiyekuwa Muislamu ni ruhusa apate msaada popote pale, hakuna noma wala kokoro wala haulizwi umekitoa wapi. Lakini Waislamu wanakatiwa mirija kila kona ya dunia. Ni haramu kusaidiwa kutoka nje, na bali wakati mwingine unaweza kuulizwa mnapata msaada kutoka nje. Puzi mkubwa we. Wanaopata misaada kutoka nje unawajua na umewakalia kimya. Allah kutandike maradhi ulale miaka 222 kitandani. Napiga mawe wapi? Kizani. Na unifanye lolote kwa taarifa yako. Nionyesheni basi Safina House ya taasisi moja ya Kiislamu. Hata ikitokea taasisi moja leo ikajitahidi ikaweka kitega uchumi, kisokoro kwinyo, husda, vijicho, majungu, kwa nini yeye? Rrr, rrr, sie. Sisi ni mtihani. Mtihani tu. Kwa kweli mtuombee dua. Allah atubadilishe, tukae kiikhlasi, tuikusudie dini, tusikusudie matumbo yetu. Na mwambieni Allah, wewe unajua kama wanabadilika hawabadiliki, kama hawabadiliki wabadilishe, wasukumia akhera tu. Kwani nimemtaja mtu jina? Atakayesema yeye pilipili usoila inakuashia nini? Sisi bwana hatuna project zozote. Sisi kazi yetu kubwa ni majungu, fitna, kugombea misikiti, kuporana hadi misikiti. Unajua kwa nini Waislamu tunagombea misikiti? Hatugombee msikiti usiokuwa na kitu.
Msikiti lazima utakuwa una kitu, michango, sadaka, majengo ya wakfu yaliyoachwa na marehemu wa Kiislamu, si tunazipiga. Huu ndio kweli, kwa sababu penye neema siku zote majungu hayakosekani na fitna. Na ndio maana nathubutu kusema ya kuwa misikiti yetu inashindwa kuishi migogoro kwa sababu kuna maslahi katika misikiti. Aibu. Nionyesheni msikiti ambao una utulivu, ambao haujawahi kupitia katika misukosuko. Yapo. Lakini juzi juzi, miezi mingapi iliyopita tu, Mtambani palilipuka. Jamaa mbili Waislamu wameswali ndani ya msikiti mmoja. Aibu. Kwani sisi matatizo yetu hatuwezi kuyaendea kimya kimya? Kigogo, miaka nenda miaka rudi, mpaka kwenye TV Waislamu wanagombea msikiti. Juzi juzi kaimu shekhe wa mkoa ndiye kaenda kuwapatanisha, Allah mlipe kila la kheri. Sasa hivi kinacho trendi ni Mwanza, Masjidun Nur, Waislamu wanagombea msikiti. Sitaki kusema nani ana haki, silijui, mimi mtoto wa Temeke. Lakini ninachokikataa kwa nguvu zote kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna ni aibu kubwa, na namna majambo yanavyoendewa sio sahihi hata kidogo. Mwisho wamepelekana mahakamani, John aende akahukumu msikiti ni wa nani. Sasa kama mlikuwa mnataka kwenda mahakamani, si mngeenda siku nyingi tu bila kuvamia msikiti, bila kugombana, bila kuweka jamaa mbili katika nyumba ya Mungu? Si mapema tu kimya kimya, watu hawajui kuna kesi msikitini, angalau ingelikuwa nusu ya shari. Mnawapa watu faida, mwisho wa siku mnapelekana mahakamani. Yombo kwa Malawi miaka 20 iliyopita, mtu akiswali sio katikisa kidole, anabebwa anatupwa nje huko, anaswali kwenye tahiyat, anakwenda hivi na kuna tahiyat ta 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 nje. Wasioswali wanasema sasa wanatoana wenyewe kwa wenyewe, si bado tuendi bwana. Alhamdulillah, Allah kanijalia nikaweza kukaa nao na nikalimaliza gogoro hilo, alhamdulillah. Waislamu, kubwa tuliokuwa nalo sisi ni kupenda kupakana mafuta nyuma ya migongo. Ni kipi na ni yapi? Na Allah akasema nini? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu salatan wa tasliman yaliqani bimaqami amiril anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Warham Allahu mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat almuslimina ajma'in, amin ya rabbal alamin. Ndugu zangu Waislamu, mambo hayapo kama mnavyotarajia. Hali ya Uislamu nchini ni mbaya mno. Ili nikupe tu ushahidi mdogo kwamba hali ni mbaya, bado tuna fikra za mwaka 1947 za magomvi, za mabishano. Tunabishania mambo yale yale miaka 100 na mpaka leo haijulikani mshindi ni nani. Tunagombea mpaka leo mali, tunagombea mpaka leo misikiti, tunagombea mpaka leo vyeo, tunagombea mpaka leo sifa. Na Qur'ani tukufu imeahidi kwa yule anayependa kupewa sifa asizo nazo, sifa asizokuwa nazo, huyo siku ya kiyama ataingizwa motoni na Allah jalla fi ula. Kipi Allah amekisema na yapi Allah ameyasema? Khutba hii nilitarajia leo niimalize, kwa sababu khutba ijayo nilialikwa Mkuranga, lakini nitawaomba radhi ndugu zangu wa Mkuranga, nirudi hapa nikupeni mambo mazito, hali ya Uislamu na Waislamu namna tulivyokuwa. Wallahi, kwa kazi ya da'wa ninayoifanya huu mwaka wa 28, sipaswi kusema kila ninachokijua kwenu, mengine nitawavunja moyo kupita maelezo.
Mnaweza mkavunjika moyo, hata wengine mkaamua kukaa mbali na mambo ya dini. Kaifa yastaqimu dhillu waludu a'waju, vipi kivuli kitanyoka wakati mti umepinda? Moja ya matatizo ni sisi mashehe, na hilo nitakuja kuambia Ijumaa ijayo kwa mapana na marefu. Tabia yangu huwa sipendi kumshambulia mtu wala kumtaja jina mtu wala kutaja taasisi za watu. Mimi nazungumza waqi, reality, nazungumza ukweli, nazungumza hali halisi. Kwa kuwa sijakutaja jina, vumilia. Dongo likikupata vumilia tu, usinichukie. Hata mimi kama shekhe, kama dai, kama imam, sichomoki humo vile vile. Hakuna aliyotakasika. Wama ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi, wala sitakasi nafsi yangu, hakika nafsi siku zote huamrisha maovu isipokuwa ile ambayo Allah ameirahamu. Khutba hii naibakisha hapa. Ijumaa ijayo endeleeni kuwa nami, niendelee kuzungumza kwa nini shetani ametuweza, ametuweza kupitia wapi, nini tatizo, nani alaumiwe na nini suluhisho. Ila aljum'ati alqadimati insha Allah. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma ruddana ilayka raddan jamila ihdina wahdi bina. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik allahumma ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.